Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana, afisa habari wa Simba Ahmed Ally aliweza kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu, huku akitaja kwamba ligi kuu msimu imekuwa dhaifu sana, na akaweka maelezo akitetea hoja yake. Na siku ya leo msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara ameyakanusha maneno hayo kwa kuweka takwimu na hoja zake binafsi. So moja kwa moja nitaomba nianze na kile alichokisema Haji Sunday Manara. Nitaomba nianze na alichokisema Ahmed Ally, afikisha kile alichokuja kujibiwa na Haji Sunday Manara. Ahmed Ally anasema ligi kuu ya NBC Tanzania msimu imekuwa ni dhaifu. Haji Sunday Manara anaipinga hoja hiyo na baadhi ya wadau wanaizungumzia hoja hiyo ya Ahmed Ally kwa sababu ni hoja ambayo imeibua maswali mengi katika mitandao ya kijamii. Ahmed Ally alianza akiposti msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na ukiangalia katika msimamo timu ya kwanza ni Young African wamecheza michezo 22 wana pointi 56. Timu ya pili Simba Sports Club wamecheza michezo 21 wana jumla ya pointi 43, na timu ya tatu ni Namungo FC wamecheza michezo 22 wana jumla ya pointi 30. Yes, naweza nikasema ni timu tatu zenye zaidi ya pointi 30. Timu zilizobakia zote zina chini ya pointi 30, na ukiangalia ni mzunguko wa 21 hadi mzunguko wa 22. Kisha Ahmed Ally, afisa habari wa Simba, akaweka caption ambayo anaelezea na kutetea hoja yake kwamba ligi msimu imekuwa dhaifu. Anasema hivi, katika timu 16 ni timu 14 zinaweza kushuka daraja. Katika timu 16 ni timu 14 zinaweza kushuka daraja. So timu ambayo haiwezi kushuka daraja ni Simba au Yanga. Zilizobaki zote kama zikifanya vibaya michezo zilizobakiza zinaweza kushuka daraja. Anasema hivi, hii sio aina ya ligi tunayoihitaji. Haiwezekani timu nyingi zigombanie kushindwa. Ligi yenye ushindani ni ile ambayo timu nyingi zinagombania ubingwa. Timu nyingi msimu huu zimekuwa dhaifu. Tupo raundi ya 22, lakini ni timu tatu tu zimefikisha point 30 plus. Msimu uliopita hadi kufikia raundi ya 22, japo timu zilikuwa ni nyingi, lakini timu 7 zilikuwa na pointi 30 plus. Hii ni hatari kwa sababu bingwa anaweza kupatikana kwa kufunga wadhaifu wengi. Najua utauliza kwa nini wewe usiwafunge hao hao dhaifu wengi ili uwe bingwa? Ukweli ni kwamba katika hizo mechi zetu dhidi ya timu dhaifu nasi tulifanya udhaifu. So ndo caption ya Ahmed Ally. So Simba nayo imecheza na timu dhaifu nayo ikafanya udhaifu. So ligi ni dhaifu na timu zote ni dhaifu, na ndio maana hata bingwa akipatikana amepatikana katika ligi dhaifu. So hata Yanga wakiwa mabingwa msimu huu wamekutana na timu dhaifu ambazo timu tatu tu ndo zimezidisha pointi 30 kwa mujibu wa hoja yake. Lakini pia Farhan Jala Kiam, anaitwa Farhan Kiam Jala, akaamua ajibu kile alichokisema Ahmed Ally, kisha tuende kwa Haji Sunday Manara. Tukianza na Farhan ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media, yeye akasema hivi, Ahmed Ally amezungumza kitu sahihi, lakini kofia yake ya meneja habari wa Simba inamhukumu. Yanga wanaweza kutaka kukubali, lakini swali lao ni kwa nini sasa hivi Simba nao watakubali ila kila wiki, kwamba kwa nini sasa hivi, kwamba kwa nini kasema sasa hivi hakusema mapema. Lakini tena naendelea kusema hivi, Simba nao watakubali ila wiki moja nyuma wakati wapo shirikisho, kwa nini hawakusema haya? The science of timing ndio ujumbe wa Farhan Kiam Jala. Haji Sunday Manara naye kaposti picha inayopatikana katika mchezo wa derby ambayo inaonekana hapo ni Djuma Shaban dhidi ya Kapombe, ambapo Kapombe amedondoka chini. Djuma Shaban anaonekana kuendelea na kucheza, yani akiendelea na mpira kuendelea mbele. Na chini kaweka caption akijibu hoja ya Ahmed Ally kwamba ligi imekuwa dhaifu na bingwa akipatikana atakuwa amepatikana katika ligi dhaifu. Anasema hivi, kama ligi yetu ni dhaifu, why timu yako isiwe inaongoza wakati imetoka kumfunga Orlando Pirates na Berkane wanaocheza ligi ngumu? Au tuamini yale maneno ya timu ngeni zinakuja kucheza na nyinyi ya kwamba mnawawekea mifamba yenu katika misosi na vitoa upepo, kwamba wenda Simba wamecheza na timu ambazo zinatokea ligi ngumu, wenda kuna zile mbinu hovyo labda ndo zinafanya wawafunge. Kama ligi wanaotokea ni dhaifu afu wanakuja kufunga timu zinazotokea ligi ngumu, Sasa wanapataje ushindi? Labda wanawekea yale mambo ambayo yanazidhoofisha hata zile timu. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara, bado anakandia pale pale kwamba Simba wanatumia mbinu za nje ya uwanja kupata matokeo katika michezo ya kimataifa. Anaendelea tena kusema hivi, ligi yetu kama ni dhaifu, kwa nini mlisema mnamaliza mambo ya CAF kisha mnakuja kuchukua ubingwa wenu, ili hali hadi sasa timu lenu lipo nyuma kwa point 13? Anauliza, anaweka alama ya kuuliza. Inafikirisha vipi ufungwe na Kagera Sugar kisha udraw na Mtibwa Sugar na akina Coastal Union wanaoshika mkia, alafu umfunge ASEC? Anaweka alama ya kuuliza. Au ndo hizo fofotu zenu? Ligi hii dhaifu sawa, kwa kuwa hamshindi ubingwa nyie. Vipi na wewe sio dhaifu kwa kuongea huku unabana pua? Kwamba vipi na wewe sio dhaifu kwa kuongea huku unabana pua? Tuwe na heshima kwa investment iliyowekwa na Azam TV Tanzania na sponsors wengine. Leo hakuna timu inahangaika na nauli wala mishahara ya wachezaji. Leo ligi ya Tanzania hadi anayeshuka daraja atavuta mzigo. Udhaifu ni wenu kwa timu lenu ambalo so far inaweza hata kushuka daraja ikipoteza mechi zilizobakia. Kisa Yanga anachukua ubingwa ndiyo ligi dhaifu, ila mngekuwa mnachukua nyie ligi ingekuwa ngumu, sio? Kwenda bumbavu. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara juu ya hoja ya Ahmed Ally kwamba ligi imekuwa dhaifu. Huenda na bingwa atakayopatikana msimu huu 2021 2022 atakuwa ni bingwa dhaifu kwa sababu ameshinda timu dhaifu. Lakini akasema usishangae kuna watu watauliza, je, na Simba ni dhaifu? Akasema hapana, si kwamba Simba ni dhaifu, ila Simba ilivyocheza na timu dhaifu nayo ikacheza kiudhaifu, ndio maana haijapata matokeo. Nikiangalia comment mbili pekee ambazo ziko katika hiyo post ya Haji Sunday Manara akimjibu Ahmed Ally akimaanisha kwamba ligi yetu sio dhaifu, uwekezaji uliopo ni mkubwa sana, ila kwa sababu Simba haichukui ubingwa ndio maana Ahmed Ally kama afisa habari wa Simba anasema ligi ni dhaifu. Anaitwa Yanga Mpya, anasema hivi, mwambieni huyo mbana pua, anaweka emoji tatu za kucheka. Magari used TZ anasema hivi, mwambieni huyo Digala kashaferi kawa hana maana tena. Yes, ni baadhi ya comment ambazo nimepita nazo katika ile post ya Haji Sunday Manara akizungumzia jambo hilo. Nitaomba nirudie maneno ya mwisho. Anasema hivi, udhaifu wenu kwa timu lenu ambalo sofa inaweza hata kushuka daraja ikipoteza mechi zote zilizobakia. Kisa Yanga anachukua ubingwa ndio ligi iwe dhaifu, ila mngekuwa mnachukua nyie ligi ingekuwa ngumu. Kwendra pumbavu. Yes, ndo mambo yalivyo kwenye mitandao, ni kujibizana kati ya Ahmed Ally ambaye ni manager wa habari na mawasiliano ndani ya Simba, lakini pia na msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara juu ya kauli ya kwamba ligi ni dhaifu na ndio maana timu tatu tu ndizo zina zaidi ya point 30 na huu ni mzunguko wa 22. Wakati msimu uliopita mzunguko wa 22 tukiachana na timu kwa nyingi, timu zaidi ya 7 zilikuwa zina zaidi ya point 30. Msimu huu timu mbili pekee ndizo haziwezi kushuka daraja, yani timu mbili tu ndizo haziwezi kushuka daraja hadi sasa, lakini zilizobakia zote zinaweza kushuka daraja. So inaonyesha kiasi fulani hakuna ushindani. Yani ligi ambayo imekuwa unakuta timu nyingi zinapambana kuchukua ubingwa, lakini msimu huu timu nyingi zinapambana zisishuke daraja. So ndio hiyo hoja ya Ahmed Ally, lakini pia na kile alichomjibu Haji Sunday Manara. Hoja hii unaichukulia vipi na majibu ya Manara kwa Ahmed Ally na kile alichokisema Falan Kiamje Ala? Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.